Wangapi wana furaha? Unajua Mungu akifanya mambo inabidi uwe kielele. Nimeona nisimame mwenyewe kwenye ushuhuda. Bwana Kristo sana. Haleluya. Unaona mwenyewe kwanza anafurahi. Haleluya. Unajua kuna kitu Mungu amefanyaje? Ametenda kwake. Sasa mimi najua anajiuliza anzie wapi. Haleluya. Hebu anzia hapo hapo unapotaka kuanzia kwanza. Tuanze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, nina furaha ya ajabu.
Ndio.
Yesu amenitendea mambo makuu ambayo ufahamu wangu haukuweza kuwafikiria.
Ndio. Ndio.
Ameniheshimisha Yesu.
Amekuheshimisha.
Fanya nionekane.
Amekufanya uonekane. Unasikia? Amemheshimisha. Amemfanya aonekane. Singepiga makofi kwanza hapo. Haleluya. Mama, umeheshimishwa. Umeonekana. Hebu tupe huu utamu, tunataka kusikia.
Yaani kwanza hata kusimama natetemeka.
Kusimama unatetemeka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Wapendwa, ukimlilia yeye kwa uaminifu, hakika anatenda.
Ndio.
Anatenda, anatenda.
Ndio.
Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ile kusudi ambayo ilikuwa ni moyo wangu inanitesa.
Ndio. Ndio. Kama mama unazunguka sana, wengine tuna mihemko ya kutaka kujua. Haleluya. Haleluya. Tuambie Yesu amekufanyia nini?
Yesu amenitendea muujiza kwenye familia yangu.
Ndio. Familia yako.
Namshukuru Mungu sana, ni mwaminifu.
Ndio.
Nilimlilia na akaitika.
Ndio.
Nilimuita na akaitika.
Ndio. Ndio.
Akanitendea mambo makuu. Wapenda, tumuite yeye.
Ndio.
Tumuite yeye bila makando kando.
Ndio.
Anatenda. Hata kama adui anataka kukurudisha nyuma, lakini yeye akitenda, hamna kinachoshindikana kwake.
Ebu. Ndio. Hebu tuambie kafanya nini sasa Yesu? Maana watu hapa tuna mhemko wa kutaka kujua.
Mungu,
Wakati unafika hapa ulikuwa na uhitaji wa nini?
nilikuwa ni mgonjwa. Nilikuja hapa kwa vitu hivi viwili.
Viwili. La kwanza.
La kwanza, nilitamani nipate mtoto wa kiume
Mtoto wa kiume kwenye familia yako wawili.
kwenye familia yangu, watoto hawa.
Sasa ulikuja ukiwa na tamanio, pengine ni kwa muda gani ulihitaji kupata mtoto na ikawa imeshindikana, lakini baada ya kufika hapa na Mungu akaweza kufanya, pengine ni kwa muda gani? Tunataka tujifunze kitu.
Sikuchukua muda. Mimi nilikuja hapa mwezi wa 5 mwanzoni, lakini wa 5 huo Mungu akatenda.
Ndio. Watano huo uliomba mtoto wa nini?
Wa kiume ndiye aliyekuja, wa kiume.
Wa kiume. Na Mungu amekupa mtoto wa nani? Hebu piga makofi na vigelegele. Haleluya. Aliomba mtoto wa nini? Wa kiume, lakini Mungu akafanyaje? Akampa wa kiume. Sema amen. Endelea.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, hata kama tunapita wakati mgumu.
Ndio. Ndio.
Kuzaliwa kwa huyu mtoto kulikuja kwa njia ya pekee.
Ndio.
Mimi leba nilienda kuchungulia.
Ulienda kuchungulia.
Nilienda kuchungulia wapendwa.
Wengine wanaingia
Yaani nilifika tu Mungu akatenda.
ndio kuchungulia. Yaani ukaingia tu, umechungulia tu tayari ukatoka.
Hangaika. Nilichungulia tu. Maana hata wahudumu waliniambia omba.
Hebu pigie Yesu makofi. Pokea upako wa kuchungulia leba. Majira yako yakifika, uchungulie na kutoka. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kabla wazalishaji wajaja, utakuwa kama wanawake wa Kiebrania, ya kwamba kabla hajafika walikuta mambo tayari. Mwenzetu alienda na upako huo wa kuchungulia na kutoka na mtoto. Sema amen.
Mchungaji ni mengi.
Ndio.
Hayaishi.
Ndio.
Hayaishi.
Kwa ajili ya Yesu tupe.
Kwa ajili ya Yesu mimi nakuja kumshukuru Mungu kile ambacho nilichoahidi.
Ndio. Ndio.
Kweli nilimwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume nitatoa hiki.
Ndio.
Na ndicho Mungu alichonibariki.
Shemasi anashangaa. Ndio.
Shilingi 10,000.
Madhabahu inakupa kile unachotaka.
Unapoamini na kusimama. Huyu mama tangia aje hapa, ukweli amekuwa mpambanaji. Amekuwa na uhitaji, lakini katika uhitaji huo Mungu amefanyaje? Amempa. Na ajabu mpaka siku anaenda kujifungua ulikuja hapa, si ndio? Tukahebu fikiria, yani maana yake hiyo siku asubuhi amekuja, kumbe ndio siku hiyo anafanyaje? Anaenda fanyaje? Tukaomba hapa, akatoka na upako huo akaenda. Bwana Kristo sana. Unaanza kuona ametembea na neema ya namna gani, kwamba pamoja na kwamba ni miezi 9 lakini bado alikuwa anaendelea kufika hapa na kuomba. Leo Mungu amemtendea, alitaka wa kiume, amempa. Bwana Kristo sana. Mwambie jirani yako hata Mungu anakupa vile unavyotaka. Basi acha tumbariki mtoto huyu. Haleluya. Anaitwa nani? Fredrick. Haleluya. Yes. Baba, asante kwa ajili ya Fredrick. Tunakushukuru kwa ajili ya zawadi hii, kwa ajili ya familia. Baba, mama yake alifika hapa akiwa na uhitaji, lakini tunaona mtoto huyu ameweza kupatikana kupitia madhabahu hii. Mama yake alihitaji mtoto wa kiume, naye Bwana umempa. Sifa na utukufu ni kwako, e Bwana. Baba aliamini, na katika kuamini kwake uliweza kumtendea mtoto huyu, e Bwana, ukamlinde akakuwa katika hekima, kibali chako kikawe juu yake, neema yako na ukuu wako, e Bwana, ukawe, e Bwana. Ninatamka miongoni mwa watawala watakaokuwa katika kipindi cha kwake, naye pia ni miongoni katika jina la Yesu Kristo watakaokuwa viongozi katika nchi hii. Nimetamka, nimeomba, na haya yote yatakayokwenda kutokea juu ya maisha yake, mama yake mzazi, baba akawe shahidi wa mambo haya, ya kwamba nilimpata madhabahuni na mtumishi aliomba akisema, huyu ni kiongozi, huyu ni kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Fredrick, ukakae katika nafasi ambayo Mungu amekuita duniani, ukasaidia walio wengi wenye hitaji na shida mbalimbali. Katika jina la Yesu Kristo ninakufunika na ajili ya ulinzi. Baba, nimeomba, amen. Ongeza makofi tena.